Hauwaoni mahali. Hebu fikiria, hiki chama si ndio kina wafuasi wengi nchini, kinapendwa. Kesi ya Mheshimiwa Lissu pale wanafikaga hata watu 300. Yaani kama ukijaribu kufanya comparison ya siasa za nguvu kati ya siasa zinazofanyika Kenya na hapa kwetu, kumbe siasa zetu za Tanzania zinataka zaidi ziende katika muktadha wa mazungumzo, wa maridhiano. Kwa sababu hata sisi uhuru wetu tulivyopata kama nchi hatukupata kwa kupigana, tuliupata kwa mazungumzo. Kwa hiyo mimi namshauri mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, kabla ya kuwa na misimamo ambayo kwa sababu mwenyekiti anawakilisha mawazo ya lile kundi analoliongoza. Kwa hiyo ukienda unasema yale ambayo yametoka kwenye lile kundi. Kabla ya kusema unatumia akili na yani kabla mdomo hujatamka, hakikisha hicho unachotaka kutamka kwenye mdomo umetumia akili yako kukidigest. Kwa sababu ukipata misukosuko ya kisiasa inakuwa ni ya kwako wewe na wale ndugu zako wa karibu waliokuzunguka. Makamanda sisi tutakutia moyo tu mtandaoni, umenielewa? Tutaandika wengine tukiwa Nairobi, tukiwa maeneo tofauti tofauti ya nchi, wengine tutaandika tukiwa Canada, umeelewa? Lakini madhara yale ya impact ama madhara unayopata kutokana na either uongozi yanakuwa na kugusa wewe mwenyewe.